Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Katika kazi yoyote kuna matukio ambayo hayatasahaulika kwa wanaofanya kazi husika, kama ilivyo kwa daktari bingwa wa upasuaji wa sikio, pua na koo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, Dr. Samson Kichiba, ambaye anasema miongoni mwa matukio ambayo hatoyasahau ni la mtoto wa mwaka mmoja aliyefikishwa hospitalini hapo akipumua kwa shida kutokana na kumeza ndoano iliyokwama katika mfumo wa hewa. Dr. Kichiba ambaye ni meneja mkuu wa kliniki ya madaktari bingwa na bingwa bobezi ya Bugando iliyoko Nera jijini Mwanza, anasema baada ya kubaini changamoto hiyo walilazimika kutumia zaidi ya saa 2 kufanya upasuaji wa kuondoa ndoano hiyo. Akizungumza na Mwananchi Digital kuhusu tabia hatarishi kwa malezi ya watoto, Dr. Kichiba anasema kukwama kwa ndoano ni miongoni mwa visa vinavyochangia vifo vya watoto kwa kiasi kikubwa hospitalini hapo, huku akiwataka wazazi kuongeza umakini katika malezi ya watoto katika umri huo. Sambamba na hilo, Dr. Kichiba amewataka wazazi na watoa huduma za afya nchini kuwawahisha watoto katika hospitali kubwa ikiwemo za rufaa wanapobaini kuwa mtoto amemeza kitu kilichokwama sehemu isiyotakiwa maarufu kama foreign bodies, ili kuwanusuru dhidi ya madhara yanayoweza kujitokeza ikiwemo kifo. Huyu hapa Dr. Kichiba akieleza kisa cha mtoto aliyekwamwa na ndoano kooni, jambo ambalo lilihatarisha usalama wake, huku wakilazimika kutumia nguvu kubwa na muda wa kutosha kunusuru maisha ya mtoto huyo.
Visa ni vingi, visa ni vingi, lakini ni kisa kimojawapo. Mtoto alipaliwa ndoano ya kuvulia samaki. Nafikiri nina picha hapa nitakuonesha mwandishi. Ndoano ile imeingia, imeenda, imekaa pale kwenye vocal cords, yani pale njia ya hewa pale inafunga na kufunga, imekaa ndoano hivi. Namna ya kuitoa sasa napo ilikuwa shughuli. Mtoto kaja hapumui, imekaa pale. Ukiitoa hii maana yake inaloa tena tishu. Kwa hiyo ilikuwa ni sababu tu Bugando tuna vifaa vizuri, na ndio maana kwa kanda ya ziwa hii tunafanya sisi tu. Ni wasihi tu wananchi watakaopata taarifa hii kwamba watoto tunapaswa kuwaepusha na vitu ambavyo viko kwenye uwezo wetu kuwaepusha. Kingine cha kuwasihi madaktari na watumishi wenzetu wa afya, wakiona watoto ambao wakahisi tu kwamba labda kuna kitu wamepaliwa au kimeingia sehemu ambayo si, wawawahishe kuwaleta hospitali kubwa, kwa sababu unaweza ukafanya x-ray, mwandishi, unaweza ukafanya x-ray na usione kitu, kwa sababu asilimia 75 mpaka 80 ya vitu ambavyo watoto vinawapalia havionekani kwenye x-ray, kwa sababu ni viko kwenye nature ya mbegu mbegu, tunaita radio opaque. Hata ukifanya x-ray hautaona kitu. Kwa hiyo yani ile kuugua ghafla tu, alikuwa vizuri anacheza na wenzake, ghafla kakohoa, kaanza kupata shida, hapumui, haina haja ya kuendelea kutibiwa huko, sijui kituo cha afya, sijui dispensary. Hiyo nayo imekuwa ikiwachelewesha watoto wengi, wanapoteza maisha kwa sababu ya uelewa wa umma.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na Bima Pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pap, urahisi wa maisha.